Present truth ni kitu gani? Si ndio? Si ndio?
Naam.
Eh. What is present truth? Hiyo ndio swali. Ujumbe wa sasa ni mgani? Mtumishi, nisaidie na Evangelism 196.
Naam.
Evangelism 196. Naomba unipe page dot 1 ama dot 2. Tunataka kuangalia what is present truth. Maana watu wengi wanazungumzia present truth lakini hawana habari present truth ni kitu gani.
Inasema Evangelism 196.2
Aha.
inasema hivi,
Nataka three messages important hapo. Umepata?
ndio iko juu 196.1 inasema hivi, three messages important.
Soma kidogo. Point one. Soma. Inasema three messages ni za muhimu, yaani jumbe tatu ni za muhimu,
The theme of the greatest importance is the third angel's message.
yaani mada kuu, si ndio?
Ndio.
Mada kuu ya nini? The theme of the greatest importance, yaani mada kuu ya nini? Tunisomee.
Of importance, of greatest importance is the third angel's message.
Aha. Yaani nasema mada kuu ya muhimu ni third angel's messages.
Message embracing the messages of the first and the second angels.
Alafu embracing the messages of the first and
The second angels.
the second angel's message. Yaani present truth, sawa? Na mada kuu ya muhimu sana ni ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu unasema aje?
Na mwingine malaika watatu
Na mwingine wa malaika watatu
akawafuata akisema kwa sauti kuu,
akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote
mtu awaye yote akimsujudu huyo sanamu na huyo mnyama na sanamu yake
akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
Maandiko inasema yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji
katika kikombe cha hasira yake.
katika kikombe cha hasira yake. Tulia. Yaani ujumbe wa malaika watatu anasema mtu awaye yote akimsujudu mnyama na sanamu yake, si ndivyo?
Ndio.
Yaani kuna mapigo, kuna ghadhabu ya Mungu, na hii ndio onyo ambao Wasabato wameondokea, maana bado wanaambiwa. Ted Wilson alisema alama ya mnyama si Jumapili. Sasa wanangojea kitu gani? Angalia sasa, Mungu anasema mtu awaye yote akimsujudu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake, mtu huyo atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Tena amesema the great theme of the
The greatest theme inasema the theme of greatest importance is the third angel's message,
is the third angel's message.
embracing messages of the first and the second and second angels.
Yaani inasukuma ujumbe malaika wa pili na wa nini? Ujumbe malaika wa kwanza na wa pili, si ndio?
Ndio.
Alafu maliza hapo.
All should understand the truths
Sikiliza. Washiriki wote akina nani? All should understand the truths contained in these messages.
in these messages.
Yaani watu wote washiriki, hata watoto wanahitajika waelewe na kweli ambazo ziko katika jumbe hizi tatu.
Tatu.
Alafu
And demonstrate them in daily life.
and demonstrate them in daily life.
Life. For this is essential to salvation.
For this is essential to salvation. Sasa bado sijaingia, sijui kama masaa yangu itaenda sana. Sasa present truth ni ujumbe malaika wa kwanza, ujumbe malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Na amesema kila mtu anahitajika kuelewa na jumbe hizo. Ukikosa kuelewa na jumbe hizo, ina maana ya kwamba labda ukakosa uzima, maana Hutaelewa na huwezi elewa. Kwa hivyo unahitajika kuelewa. Lakini swali linakuja hapa, maana jumbe hizi zinatutayarisha. Sasa mimi kuna kitu ambacho ningependa kujenga hapa. Nimewambia watu wanasema kama mnasema bana ilibadilishwa, sasa mtupee bana iliyokuwa inatumika wakati wa manabii na wakati wa mitume. Sasa tunataka kutembea polepole kwa maandiko, tuhakikishe tumejenga msingi ulio imara ambao huwezi tingizika. Maana hivyo ndivyo manabii na mitume walivyojenga, na hata pioneers walijenga hivyo. Sasa tumejengwa hapa. Nipe Isaia 8:20. Isaia 8:20. Huku tunasoma Biblia na roho ya unabii.
Isaya 8:20.
Soma.
Na waende kwa sheria na ushuhuda,
Maandiko inasema na waende kwa sheria na ushuhuda.
ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
bila shaka kwa hao hakuna nini?
Asubuhi,
Maandiko imetuambia waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawasawa na mambo hayo mawili, yaani sheria na ushuhuda, bila shaka kwao hakuna asubuhi. Kama hakuna asubuhi ni giza.
asubuhi, giza.
Kwa hivyo tunahitajika tuende katika sheria na ushuhuda. Ushuhuda ni kitu gani? Ufunuo 19:10. Ushuhuda ni kitu gani? Sheria tunazifahamu, lakini watu wengi wameondokea ushuhuda, kama wasabato wa majina wameondokea ushuhuda. Hauwezi sikia, hakuna siku unasikia ati inasoma. Waliondokea kitabu. Twende
Ufunuo 19:10.
soma.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Yohana anasema akaanguka mbele ya miguu ya malaika ili nipate kumsujudia.
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Malaika akaambia, angalia, usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Malaika akamwambia Yohana ya kwamba mimi ni mjoli wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nini?
ndiyo roho ya unabii. Ya unabii.
Kwa hivyo Yesu, malaika anamwambia Yohana, msujudie Mungu, maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kwa hivyo kanisa la Mungu la kweli la masalio lazima litembee na vitu ngapi?
Vitu viwili.
Ukipata kanisa alitembei na hizo vitu mbili, chunga sana. Lakini leo nataka kukuonyesha how to identify, jinsi ya kutambua the true church, ama jinsi how to identify the true church of God, ama the remnant church of God. How to identify. Ukipata kitu kingine kama kando na hicho, hilo si kanisa la Mungu. Sasa nataka tutembee pamoja. Na ili tujue kanisa la Mungu la kweli la masalio, tunauliza swali. Je, ni rahisi kutambua kanisa hilo kutoka kwa ujumbe wa hekalu? Ndiyo ama la? Sasa ili tuweze kulitambua kanisa hili la masalio la Mungu la mwisho, ni lazima tuangalie kanisa jangwani. Kanisa la jangwani lilikuwa namna gani ili tujue kanisa la mwisho. Sasa nipe kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 7 37 na 38. Tunataka kutambua kanisa la Mungu la kweli la masalio kipindi cha mwisho. Na ili tuweze kutambua kanisa hili, lazima tuangalie kanisa jangwani. Lazima tuangalie kanisa jangwani.
7:37 Matendo ya Mitume.
Soma tuende.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Maandiko inasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii. Swali. Ngoja. Musa anawaambia kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii. Tunauliza swali, kanisa hili liko na nabii? Liko na nabii ama haina? Liko nayo. Kwa hivyo Musa akaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii
Katika ndugu zenu kama mimi,
katika ndugu zenu kama mimi. Musa akajihesabu, mimi ni nabii ambaye nimeinuliwa na Mungu. Twende.
msikieni yeye.
Musa akawaambia, musikieni yeye huyo nabii.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika
Musa akawaambia huyo nabii ndiye aliyekuwa na kanisa jangwani pamoja na yule malaika. Malaika huyu anasimamia Yesu. Tuko pamoja? Kwa hivyo Yesu ndiye aliyekuwa na kanisa jangwani pamoja na nabii ambaye alikuwa ni Musa.
Naam.
Maliza.
Aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Aliyesema naye katika mlima wa Zinaa.
Wa Sinai.
Oh, kwa hivyo kuna nabii aliyekuwa jangwani pamoja na malaika. Tuko pamoja? Shika pointi yangu. Kuna nabii aliyekuwa jangwani pamoja na malaika.
Malaika.
Tuko pamoja? Sasa tunataka kuangalia ili kutambua kanisa la Mungu la kweli kipindi cha mwisho, tutalitambuaje kutoka kwa hekalu? Unajua watu wengi sana wanapoanza kufundisha sanctuary message ama ujumbe wa hekalu, wanaanzanga kwa inaitwa outer court. Outer court. Hapo ndio wanaanza kufundishia. Lakini kabla hujaingia katika outer court, kitu cha kwanza ambacho mwenye dhambi alikuwa anaona kabla hujaingia ndani ilikuwa ni kitu gani? Kabla mwenye dhambi hajaingia outer court, nini alikuwa anaona? Hapo saba. Kwani mmechanganyikiwa? Kabla hajaingia outer court, si ndio? Si unajua imefunikwa pale. Hebu niondolee kidogo. Kabla hatujaingia ndani, ni kitu gani kwanza mwenye dhambi alikuwa anakiona? Maana hapo ndio kuna, mimi siingii sana, nitaingia tu kidogo nijaribu kukuonyesha. Poleni sana kwa kuwasumbua, msijali. Kumbe mlikuwa mmeweka kitu. Sasa wacha tu hivyo. Unaona hapa? Kabla mwenye dhambi hajaingia hapa, si ndio? Hapa ndio outer court. Si ndio? Kabla hajaingia hapa, kitu cha kwanza kuona kilikuwa ni nini? Eh? Kilikuwa ni nini? Mtumishi. Kilikuwa ni nini? Eh? Ah, sasa kama hata hatujui, tumekuja tujifundishe. Kwanza nipe kitabu cha Kutoka. Kutoka 25 fungu la 8 na la 9. Mungu akaambia Musa, na walifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Soma mtumishi.
Nao na walifanyia patakatifu
Maandiko yanasema nao na walifanyie patakatifu
ili nipate kukaa kati yao.
ili nipate kukaa kati yao.
Kati yao.
Kwa hivyo kusudi la Mungu kusema Waisraeli wamfanyie patakatifu ilikuwa ni moja, ili apate kukaa katikati
Kati yao.
yao. Soma 9.
Sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo,
Sawasawa na hayo yote nitakao kuonyesha, mfano wa maskani
mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote,
na mfano wa vyombo vyake vyote. Hizi unaona hapa.
ndivyo mtakavyovifanya.
Musa akaagizwa na Mungu amfanyie maskani na vitu vyote ambazo alionyeshwa ni hizi zote. Hizi zote unaona hapa, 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 hapa na pale mwisho. Musa akafanya hivyo. Lakini kabla hatujaingia hapa ndani hapa, kitu cha kwanza mwenye dhambi alikuwa anaona kinaitwa
Mlango.
mlango. Nipe kitabu 30 na ngapi? Nipe 38. Nipe 26, 27, 10 na 27, 16.
Kitabu cha Kutoka 27:16 inasema,
Soma 16, twende.
na kwa lile lango la ua palikuwa na kisitiri,
Na kwa lile nini?
lile lango la ua
Lile lango la ua.
ya outer court, yani patakuwa na kisitiri cha dhiraa 20.
Aha. Nilikuwa nataka hiyo point. Na kwa lile lango, tuko pamoja? Kwa hivyo Musa ameambiwa na Mungu amfanyie maskani, lakini ile maskani ilikuwa na kitu kinaitwa la.
Na
Kwa hivyo kabla hatujaingia hapa,
lango.
Kitu cha kwanza kuona ni mlango. Mlango uko huku, tuko pamoja?
Naam.
Lazima uingie hapa. Kwa hivyo kabla mwanadamu hajaingia huku, kitu cha kwanza anaona ni mlango, na kwa sababu ni mlango anaona kitu ambacho kinaweza kututenganisha na Mungu ni dhambi peke yake, dhambi peke yake.
Peke yake.
Na mlango unasimamia kitu gani? Nipe kitabu cha Yohana 10 fungu la 2, kisha niingie katika ujumbe.
Yohana 10 ngapi?
2.
Yohana 10:2.
Anzia hata 1.
Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia katika zizi mlango wa kondoo,
lakini akwea penginepo,
lakini anakwea penginepo,
huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Teremka.
Mstari wa 9 inasema, mimi ndimi mlango,
Soma. Yesu anasema mimi ndimi mlango,
mtu akiingia kwa mimi
mtu akiingia kwa mimi, mtu akiingia kwa mimi atafanya nini?
ataokoka,
Kwa hivyo hatua ya kwanza ilikuwa ni nini?
ataokoka,
Mlango. Na Yesu amesema mtu akiingia kwa mimi atafanya nini? Kwa hivyo hatua ya kwanza ni mlango.
ataokoka. Ni mlango.
Lakini tunataka kuuliza hivi, kama kitu cha kwanza ambacho mwenye dhambi anaona ni mlango, na Yesu anasema yeye ndiye mlango, na mtu akiingia kupitia kwake ataokoka, si ndio?
Naam.
Sasa tunauliza, mlango ulikuwa upande gani katika maskani? Kitabu hicho hicho tu 38, 13 na 14.
38:14 kitabu ni Kutoka.
13 na 14.
38 13 14
Soma baba.
inasema, upande wa mashariki, mashariki kuelekea mashariki dhiraa 50, chandarua ya upande mmoja wa lango,
Inasema upande wa nini? Aha. Aha. Oh. Chandarua ya nini?
upande mmoja wa lango
Upande mmoja wa lango. Hiyo ndio nilikuwa nataka. Upande wa mashariki.
wa mashariki,
Kwa hivyo hilo andiko linataka kutuambia mlango ulikuwa upande wa mashariki, east.
the east,
Sasa swali tunauliza, kwa nini mlango ukue upande wa mashariki usikue upande wa kaskazini? Nani anajua? Kwa nini mwenye dhambi lazima aingilie east sio west? Kwa nini aingilie east akielekea west? Ilikuwa ni nini? Kwa sababu gani? Kwa nini? Kwa nini waingilie east? Tumishi, kwa nini waingilie east?
wasiingie katika ibada ya jua.
Oh, asante. Sababu ambayo Mungu aliweka tofauti. Mungu alitaka kutofautisha, maana Mungu alielewa kuna kanisa la shetani. Nitawaonyesha kanisa la shetani. Mungu alijua kwamba kuna ibada ingine, na ndio maana ni lazima wangeingia kutoka mashariki. Kwa hivyo lango la hema lilikuwa upande wa mashariki.
Wa mashariki.
Wacha sasa tuingie katika ujumbe. Na unajua hema ama hekalu ambalo Musa aliambiwa na Mungu amjengee lilikuwa mfano wa shamba la Edeni. Ilikuwa mfano wa shamba la Edeni.
La Edeni.
Siuangalie, nipe kitabu cha Mwanzo 3:24. Hekalu ambalo Musa alijenga, aliambiwa na Mungu ajenge, lilikuwa mfano wa shamba la Edeni. Siuangalie kama ni kweli. 3:24, twende.
Basi akamfukuza huyo mtu,
Mungu akamfukuza huyo mtu.
akaweka makerubi upande wa mashariki ya bustani ya Edeni,
Ngoja usikie. Ati Mungu baada ya kumfukuza mwanadamu akaweka makerubi wapi?
upande wa mashariki ya bustani ya Edeni.
Na tumeona upande wa mashariki, hapo ndio kuna nini?
Lango.
Kuna nini?
Gate.
Mlango, si ndio?
Naam.
Na makerubi waliwekwa wapi makerubi?
Upande wa mashariki, mashariki kwa mlango.
Upande wa mashariki. Kwa hivyo waliwekwa kwa mlango, kwa mlango. Happy Sabbath.
Happy day.
Sasa nataka tumeanza kuchunguza ili tutambue kanisa la Mungu la kweli la masalio, lazima tuangalie kule jangwani. Tuko pamoja? Kwa hivyo Musa hekalu aliloambiwa na Mungu atengeneze lilikuwa mfano wa shamba la Edeni, na ndio maana Mungu akaweka makerubi katika upande wa mashariki.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Katika upande wa mashariki makerubi waliwekwa wapi? Hapo kwa mlango. Tuko pamoja? Tunataka kuangalia kwamba ili tujue kanisa la Mungu la kweli tunahitajika kulijua namna gani? Wacha tusafiri kidogo, wacha tusafiri kidogo. Nipe kitabu cha Ezekieli 10 fungu la 19. Sikiliza, nataka tunaangalia kama ni kweli, ili tutambue kanisa la Mungu la kweli, tunapaswa kuliangalia na bana ya aina gani? Maana tumeona katika mlango wa Edeni upande wa mashariki kumewekwa nini? Makerubi hapo kwa mlango.
Mlangoni.
Twende Ezekieli 10:19.
10:9
10:19 inasemaje?
inasema, nao makerubi wakainua mabawa yao,
Nao makerubi wakainua mabawa yao,
wakapaa juu kutoka katika dunia machoni pangu, hapo walipotoka nje,
Hapo walipotoka nje,
nayo magurudumu yakawa kando yao.
nao magurudumu yalikuwa kando yao.
Wakasimama mahali pa kuingilia pa mlango,
Wakasimama wapi?
mahali pa kuingilia pa mlango,
Hawakusimama kwa paa, si ndio?
hapana,
Wakasimama mahali pa kuingilia kwa nini?
pa mlango wa upande wa mashariki ya nyumba ya Bwana,
Kwa mlango. Hata tulia. Makerubi walisimama wapi?
pa mlango, pa mlango.
Mahali pa kuingilia kwa mlango. Tuko pamoja? Tunataka kujenga msingi ulio imara.
Imara.
Maana wanasema baada ya Three Angels Message ilipeanwa wakati wa kina Ellen G. White, haikupeanwa wakati huo. Tunataka kuichunguza kutoka huko ndani, si ndio? Kwa hivyo tumeona upande wa mashariki makerubi wametua ama wamesimama kwa mlango.
Na mlangoni,
Sasa unajua watu wengi wanafundisha tu hiyo mlango peke yake, kisha wanasahau hiyo. Unaona? Wakasimama mlango. Na tumeona Eden, Mungu alipofukuza mwanadamu aliweka makerubi katika mlango.
mlangoni.
Si tuangalie zaidi. Nipe kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 28. Tunataka kuchunguza kama ni kweli, ili tutambue kanisa la kweli la masalio, tunapaswa kulitambua kwa njia gani? 28:12.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
na ncha yake yafika mbinguni.
na ncha yake yafika mbinguni.
Tena tazama, malaika wa Mungu
Tena tazama, tena tazama, malaika wa Mungu,
wanapanda na kushuka juu yake,
yaani wanapanda na kushuka juu ya hiyo ngazi.
juu ya ngazi.
Enda 17.
28:17. Naye akaogopa akasema,
Naye akaogopa akasema, huyu Yakobo,
mahali hapa panatisha kama nini!
mahali hapa panatisha kama nini?
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu,
Bila shaka, bila shaka hapa ni nyumba ya nani?
ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni,
Maliza. Na hapo ndipo lango la mbinguni, na malaika wanashuka na kupanda, wanashuka na kupanda, si ndio?
la mbinguni. Ndiyo,
Tunataka kuchunguza kama bana ya Three Angels Message iko ama hii ilipewa akina Ellen G.
haiko
White ama ilikuweko kutoka mwanzo, si ndio?
mwanzo. Ndiyo.
Angalia, nipe kitabu sasa, wacha tusafiri kidogo mpaka mbinguni, si ndio? Ufunuo 21:3, kuanzia 1 mpaka 3, kisha unipe 12. Tunataka kuangalia, je, mbinguni malaika ama makerubi wako kwa milango ama hawako?
Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Soma.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Maandiko inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Teremka. Soma.
Nami nikauona mji ule mtakatifu,
Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya
Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari
umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Enda 12.
Inasema, Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu
Anasemaje? Yaani ule Yerusalemu mpya anasema ulikuwa na ukuta mrefu,
wenye milango 12.
na huyo Yerusalemu ya mbinguni iko na milango kumi na miwapi? Ni 12.
Miwili.
Twende.
Na katika ile milango
Na katika ile milango
malaika 12.
malaika wangapi?
12.
Malaika wangapi?
12.
12.
Katika ile milango kuna malaika 10 na kumbuka mimi nazungumzia hapa kwa mlango.
Wawili.
Nini kinahitajika kuwa kwa milango? Kwa milango, si ndio?
Mlangoni.
Sasa ni bado niko hapa kwa milango, sijaingia ndani.
Na
Kwa hivyo nini kinastahili kuonekana katika makanisa yetu
Malaika.
katika mwaka wa 2023? Nini kinastahili kuonekana katika milango yetu? Angels. Angels. Hapo tuko nje, hatujaingia ndani.
ndani.
Hatujaingia ndani. Si tuendelee kuchunguza. Si mbinguni tumeona malaika, si ndivyo?
Ndio.
Si hapa duniani tumeona malaika. Si wache tuchunguze kidogo.
Kabisa.
Kwa hivyo 2023 ni nini kinahitajika kuonekana katika gate zetu? Si ndani, gate zetu. Angels. Angels. Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa angalia, tunasafiri kidogo. Naomba unisaidie na kitabu ni kile cha Waebrania. Waebrania 12, anza 22 mpaka 25. Waebrania. Kisha tupige hatua, nikuonyeshe kitu hapa.
Waebrania 12:22 hadi 13.
Soma.
Bali nyinyi mmeufikiria mlima Sayuni
Bali ninyi mmemfikiria mlima Sayuni
na mji wa Mungu aliye hai,
na mji wa Mungu aliye hai,
Yerusalemu wa mbinguni,
Yerusalemu wa mbinguni.
na majeshi ya malaika elfu nyingi.
Kwa hivyo nini kiko katika mji wa mbinguni?
Majeshi ya malaika.
Majeshi ya malaika. Shika hiyo point, twende.
Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza
Mkutano mkuu wa wazaliwa wa kwanza
walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote,
walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote.
na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya,
Endelea. Na Yesu mjumbe wa agano jipya
na damu ya kunyunyizwa
na damu ya kunyunyizwa.
inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Tufikisha hapo. Kwa hivyo kuna hekalu wapi? Mbinguni. Na hilo hekalu nani wako huko?
Malaika elfu nyingi.
Jeshi la malaika, si ndio?
Ndiyo.
Wako huko. Na tumeona mbinguni milango 12, kila mlango uko na
Malaika.
malaika. Si tusafiri kidogo, wacha tuingie ndani sasa. Hapa unawezaje kutambua kanisa la Mungu la kweli la masalio? Je, ni rahisi kutambua kanisa hilo ama si rahisi kulitambua? Sasa nataka tupige hatua. Sikiliza, sasa tumetoka kwa mlango. Sasa tunaingia ndani hapa, holy place, holy place, si ndio? Sasa angalia, nipe kitabu cha Kutoka 26:1. Sikiliza, nataka tujenge ujumbe ambao msingi ambao ni imara, kisha tutakuja kuonyesha jioni vile ambavyo General Conference, makanisa ya General Conference, chini ya General Conference wameonekea kweli hizi, alafu wako na wanasema mambo mengi. Twende china mo.
Kitabu cha Kutoka 26 mstari wa kwanza.
Hey.
Kisha fanya hiyo maskani iwe na mapazia 10.
Mungu akamwambia Musa, kisha fanya hiyo maskani, hii maskani iwe na mapasia mangapi?
10.
Iwe na mapasia 10, yaani curtains. Aha.
Ifanye ya nguo ya kitani kizuri ya kusokota pamoja na nyuzi za rangi ya samawi
Aha. Pamoja na nyuzi za rangi ya samawi na ya zambarau na nyekundu, pamoja na nini?
na ya zambarau na nyekundu pamoja na makerubi. Makerubi.
Pamoja na nini? Kwa hivyo hizo curtains zilikuwa zimechorwa makerubi.
Makerubi.
Tuko pamoja?
Ndio.
Hapa ni ndani zilikuwa zimechorwa makerubi, angels. Kwa hivyo nini kinastahili kuonekana katika kanisa yetu? Angels. Tuko pamoja?
Ndio.
Hizo curtains zilikuwa zimechorwa makerubi. Wacha tutembee kidogo, si ndio?
Ndio.
Nipe kitabu ni kile cha Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ya 3 fungu la 7.
Tunataka kuhakikisha hizi vitu ziko wazi. Twende.
Mambo ya Nyakati wa Pili 3:7.
3:7.
Inasema tena akaifunikiza kwa dhahabu nyumba
Soma twende. Tena tena akaifunikiza kwa dhahabu nyumba na boriti na visingiti na kwa kuta zake na milango yake.
na boriti na vizingiti na kuta zake na milango yake, Akachora makerubi kutani.
Hebu nikuulize, makerubi walichorwa wapi? Na kwa malango tuliona nini?
Kutani makerubi
Kwa hivyo makerubi wako kwa ukuta, wako kwa milango,
wako mlangoni, ndio.
si ndio? Akachora makerubi kwa ukuta na tumeiona kwa mlango.
Kwa mlango,
Kwa hivyo kando na mlango zinapaswa kuonekana ndani ya nyumba zetu, ndani ya nyumba zetu za ibada, si ndio?
nyumba zetu, ndio.
Si tusafiri kidogo, si ndio?
Kabisa,
Nipe kitabu ni kile cha Ezekieli. Ezekieli 41. Ezekieli 41 anzia 17. Tunataka kujenga msingi ulio imara, msingi ulio imara, ili mtu akituuliza tunaweza kujibu kwa tena kwa upole na kwa unyenyekevu.
Kwa hofu.
Kwa upole na kwa unyenyekevu. Twende.
Inasema 11:17
Sasa sikiliza vizuri. Aha.
Ezekieli, na mpaka juu ya mlango hata nyumba,
Na mpaka juu ya mlango hata nini?
nyumba ya ndani,
Hapa pia kuna mlango wa kuingilia hapa. Si mlango ile peke yake, tuko pamoja?
na
Kuna mlango ya kuingia hapa kwa hema. Kwa hivyo amesema na juu ya mlango
hata nyumba ya ndani
hata nyumba ya ndani
na nje,